Fadhaika.
Wangapi wanapenda maua? Na zawadi nzuri ya maua hapa. Karibu ichukue. Aro marafiki, amjambo? Je, mu wazima wa afya? Mimi ni mzima. Kama unaumwa, pole. Amini Mungu atakuponya. Unafahamu leo tunajifunza jinsi ya kumwamini Mungu? Hebu tuombe. Ee Yesu, tufundishe namna ya kuomba. Asante Yesu, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza somo zuri jinsi ya kukuamini. Yesu, tusaidie tujifunze zaidi, tuelewe zaidi. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu. Amina.
11 linasema kuumwa na nyoka. Fungu letu linatoka katika Marko Mtakatifu 11 mstari wa 22, nalo linasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Ujumbe unasema tunamwabudu Mungu pale tunapomwamini.
Kwanza tupate vitendo vya utayari kutoka kwa Mwalimu Eliza na wanafunzi wake. Rafiki, na kuomba utafute penseli na karatasi ili ufuatilie kwa makini tunapofanya hivi vitendo kwa pamoja.
Watoto wazuri, leo tutakwenda kuchora. Tutachora picha mbili, sawa? Na ninaomba mtafuata kile nitakachokuwa nikiwaelekeza, mtachora kwenye karatasi zenu, sawa?
Ndio.
Haya, tunaanza. Mtaniangalia vizuri namna ninavyoelekeza, mtachora kwenye karatasi zenu.
Mwalimu.
Picha ya kwanza.
Hata
Picha ya kwanza tunaanza, sawa? Haya, wote niangalie.
mimi mwalimu. Usiandike kwanza.
Haya, choleni.
Umesononeka? Hapana. Umesononeka? Hapana.
Shida zitakuja na shida zitakwenda, weka tumaini kwa Mungu tu.
Umesononeka.
Tayari eh? Dakika moja imeisha. Mmemaliza? Haya. Nani bado? Nani bado? Mmemaliza eh? Tunaenda picha namba 2. Ninaamini tumejifunza, sawa, juu ya kumwamini Mungu. Ndilo somo letu, kwamba tunapomwamini Mungu tunakuwa tunafanya nini?
Karatasi yangu inagombana na mimi.
Tunamwabudu. Imani yetu kwa Mungu inajengeka pale tunapokuwa tunafanya nini?
Nilivyokuwa gombana na mimi.
Tunamwabudu. Watoto mnafanya sana fujo. Haya, niwashukuru kwa ushirikiano wenu. Bwana awabariki.
Umesononeka.
Kutana na Ruthi mwenye miaka 10 na Sara mwenye miaka 7 wakisafiri pamoja na wazazi wao jangwani. Ni muda sasa tangia watoke Misri. Kuna muda walikuwa karibu kabisa kufika katika nchi ya ahadi, ila wazazi wao waliasi na Mungu aliamua akazunguke jangwani kwa muda wa miaka 40. Toto, ushawahi kumwona mtu mwenye miaka 40? Wengi wa Wanaisraeli waliotoka Misri walikuwa wamefariki na kubakia watoto wao ambao waliwazaa wakiwa jangwani. Kwa hiyo kwa muda wa miaka hiyo 40 walikuwa hawajui kilichowapata wazazi wao Misri. Wakati mwingine wazazi wao walikaa chini na kuwasimulia hadithi nzuri za vile vilivyokuwa vinatendeka Misri. Walikuwa wakiwasimulia kuhusu nyama na mikate na vyakula vinono vinono vilivyokuwa kula Misri. Lakini wazazi wengi walishindwa kuwaambia kwamba waliteseka, walifanya kazi, walikuwa watumwa kwa muda wa miaka mingi kuliko miaka ile 40 ambayo wamezunguka pale jangwani. Kwa hayo yote, Mungu aliwalinda jangwani wasizurike na wadudu na wanyama wabaya wenye sumu. Baada ya miaka 40 ulibaki mwendo mdogo tu kuingia nchi ya ahadi, na walikuwa karibu katika kingo za ng'ambo na kuona majani mazuri na ardhi nzuri yenye rutuba. Kwa miaka 40 waliozunguka jangwani, lengo la Mungu lilikuwa zuri, kuwafundisha jinsi ya kumwabudu na kuonyesha upendo wake kwao kwa kuwawekea ulinzi. Watoto wa Israeli wamekuwa wakubwa sasa. Wana Israeli wakaanza kulalamika tena, wakamnung'unikia Musa, wakamwambia, umetutoa Misri ili tufe huku jangwani kwa njaa, kwa kiu. Kila siku tu tunakula mana, tunataka mikate, tunataka nyama za kutoka kule Misri. Musa akatulia, akakosa cha kufanya, akashindwa kujua afanye nini. Musa alifikiria sana. Walipokuwa na njaa, Mungu aliwapa chakula. Walipopata kiu, Mungu aliwapa maji, lakini bado tu wanaendelea kulalamika. Akashindwa cha kufanya. Ndipo Mungu alivyoona vile, akaamua kuondoa ulinzi wake. Siku moja usiku, Ruti na Sara wakiwa kwenye hema lao wamekaa na wazazi wao, baba alitoa chakula kidogo cha mana akawaambia, chukueni mana hii mule, kwa sababu ndiyo chakula pekee tulicho nacho huku jangwani. Watoto wale wakasema, baba asante. Wakachukua aya, pumzikeni wanangu, kwa sababu kesho tuna siku kubwa sana ya kukaa kwenye hili joto la jangwa, michanga, hakuna kitu chochote cha maana. Bora hata kule Misri ambapo tulikuwa tunakula nyama na mikate mizuri mizuri. Usiku mwema watoto. Haya. Asubuhi ilipofika, Ruti na Sara walikuwa kwenye hema wakicheza mchezo wao. Watu wengine walikuwa nje wakifanya michezo mbalimbali wakifurahi kwa sababu walikuwa wamekaribia kufika kwenye nchi ya ahadi, lakini huku wakiendelea kumnung'unikia Musa.
Saladina, nampenda Saladina, Saladina, Saladina. Mama yake namjua, namjua, namjua. Anauza vitumbua, vitu.
Hiki ni nini? Wakaendelea tena kucheza mchezo.
Saladina, nampenda Saladina, Saladina.
Nyoka! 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 Kwa miaka 40 hatujawahi ona nyoka wala mnyama yeyote kwenye eneo letu. Hapana, hawa hawezi kuwa nyoka. Mara sauti ikasikika kwenye eneo jingine, nyoka, nyoka, nyoka. Mwishowe kila eneo likawa na nyoka. Watu walikuwa wakikimbia huku na kule wakakosa msaada, na nyoka wakawa wakiwauma, nyoka wenye sumu kali, na kila aliyekuwa anaumwa alikuwa anafariki. Wale waliosalia wakaenda kwa Musa, wakakimbia haraka haraka kwa Musa, wakaanza kumwambia Musa, Musa, tumekukosea wewe, tumekosa mbele za Mungu pia. Tunajua tumekosa mbele za Mungu. Tafadhali omba kwa Mungu aondoe nyoka. Kweli aondoe hawa nyoka, atuponye na hawa nyoka, atuondolee hii adhabu ya nyoka. Musa akamwomba Mungu na Mungu akasikia. Ndipo Mungu akamwagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba, amweke katikati yao, ili kila anayemwangalia yule nyoka wa shaba atakapong'atwa na nyoka ataishi. Watu wengine waliamini wakafanya hivyo, walikuwa wanapona. Mtoto Ruti naye aliamini, akaangalia nyoka yule wa shaba, Lakini mtoto Sara yeye hakuamini na akaamua kugeuka upande mwingine asiangalie. Ndipo akaumwa na nyoka, akadondoka chini na kufa. Nyoka wa shaba hakuwa na uwezo wa kuwaponya wale watu, ila imani yao kwa Mungu ndiyo iliwaponywa. Mpendwa rafiki, nyoka wa shaba umwakilisha Yesu msalabani. Tunachotakiwa ni kumwamini Yesu, naye atatuokoa. Kama tunamwamini Mungu, yeye atatulinda. Ana nguvu ya kuponya tusipate matatizo yoyote yale. Sisi inabidi tuendelee kumwamini. Mpaka wakati mwingine rafiki yangu, bye.